Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
The big bro, heshima yako kwanza.
Mimi naomba kidogo tutaongea ndani basi, tunasafiri wote.
Bosi wako. Wengine ati. Okay, Dudu Baya, hebu niambie tu namna ambavyo umepata simu ya kwanza kabisa kutoka kwa Chief Dangote kuhusiana na hii, ilikuwa ni majira gani na ulikuwa sehemu gani?
No, nilikuwa home, yeye alikuwa nje, alikuwa Kameruni. Ndo akanitext, akani DM, ndo akaniambia Kigoma tuko wote. Kwa hiyo nikamwambia fresh hivyo na kila kitu. Yeah.
Bwana, kwanza hongera kwa sababu watu wengi walitegemea kwamba Dudu Baya ataachwa kwa sababu eti amekuwa ni moja ya watu ambao wanaitwa kama vibaraka. Au watu, hebu wajibu kwanza. By the way, umepata time ya kwenda, lakini pia walikuwa wanaongea maneno mengi kwamba usingekuwepo
Mimi sijawahi kuwa kibaraka na sijawahi kuwa chini ya WCB. Mimi na Mambas Entertainment ni lebo yangu. Wadogo zangu hata nilivyotoka na Konki 2018 ndo akaniambia tuna tamasha la Wasafi Festival bro, tunaomba tagi yako. Kwa hiyo tunavyoishi unaweza ukakuta Diamond hata mwezi hatujaongea, Rayvany kuna mwezi hatujaongea. Sina namba ya Mbosso, sina namba ya Queen Darleen na lakini kuna majinga hapa mjini wanajua mimi nalelewa na Wasafi. Kumbe sisi tuko kikazi, wananilipa tunapiga kazi. So maana point. Lakini wajinga wanasema mimi natumwa na Wasafi. Sasa ngoja nikwambie haya ninayoongea hapa, Rayvany hata hayajui. Ushanielewa? Sasa ataniambiaje ongea hivi? Alafu asema yule anatumwa. Wakati kuna vitu mimi waga naviongea mpaka kina Diamond ndo wanajiuliza, ai bro, ilishawahi kutokea hii? Naambia ilishatokea kabla mjazaliwa. Sasa atakutumaje mtu ambaye hakuwepo wakati wa tukio? Kwa ni watu ni wapumbavu. Kama juzi Mange Kimambi eti kaposti huyu ni mtoto wa Konki Master.
wakati amfahamu kabisa.
Wakati simjui na nimemposti sana leo asubuhi nikasema huyu sio mwanangu, mimi na watoto wanne tu. Ila wewe Clouds wanakudanganya kwa sababu timu ya Mange Kimambi ndio timu ya Shilawadu. Wale wanaojamba kila siku. We live your life.
Bwana Dudu Baya anaongea uhalisia wa yale ambayo yeye anaamini, lakini pia hahitaji wale ambao wanakuwa ni wambea kuendelea kuongea maneno ambayo hayapo kabisa. Hebu sikia kile ambacho anamwambia Mange Kimambi kwa kile ambacho amekiposti na hakipo.
Sikaingia mitini. Alivyo post ile picha wakamstua, oya futa atakupitia kama upepo huyo. Ila sisi picha tukawa tumeshaidaka tayari. Alafu nikamwambia Watanzania kesho Sunday na post. Sija post leo Sunday. Sasa
Sasa Dudu Baya, hebu tuongee tu uhalisia wa kile ambacho wewe unakiongea, kwa sababu unafahamu mambo mengi sana kuliko watu wengine ambao wako kwenye industry. Kuna baadhi ya watu ambao wameanza kushindanisha wasanii ambao walitoka WCB na wale ambao wameendelea WCB, na sio tu wale ambao wameendelea, bali yule ambaye ameanzisha recording label ya WCB. Wewe kama wewe unavyofahamu hivi, kuna kitu gani kwenye hili, kwa sababu unajua industry kidogo?
sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho Watanzania wakijui. Kuna mtu anaitwa Zamaradi Mtetemo, unamjua vizuri? Yule Salizana Ruge. Baada hapo kaolewa na mtoto wa kakake Waziri Mkuu Majaliwa. Huyo jembe ni jembe Sebastian Ndege ndio alikuwa anatangaza kipindi cha Njia Panda Clouds. Ndio jembe jembe ndio wamemchukua Harmonize kama kuleta befu. Kwa hiyo hii michezo yote wanaifanya Clouds.
Bwana, mmepata exclusive nyingine ya kwamba kila mchezo unafanyika pale,
Umeona Konde Boy anaimba mbele ya Rais Magufuli, Waziri Mkuu ndo anamdanganya. Hata nilishakiongea hadi juzi.
na wale ambao wanasema kwamba Harmonize anaweza kaanza kushindana na Diamond Platnumz, nao unawaambiaje?
Wezi dogo ni dogo tu. Dogo ni dogo tu.
Kuna kipindi ambacho alishika nafasi ya kwanza na ya pili, ya kwanza ikiwa inatokea kwenye media fulani hivi, ya kwanza ikiwa ni wimbo wake, akasema hivi hapa TZ hamna.
Sasa wewe kwa mfano kama show ya Tanganyika Packers wanasema msanii mkubwa tulenee ni Harmonize. Wale wakina Professor J pale ni akina nani? Alikiba ni nani pale? Show ya Temeke ambayo walikosa watu, walisema msanii wetu namba moja sisi Clouds ni nani?
Harmonize, wakina Alikiba ni nani pale? Kwa hiyo hizi ni siasa zinatengenezwa tu, mtu anarubuniwa ili wafanye michezo yao ya kipumbavu. Na ndio maana nikikwambia ukweli, hata mpira ukui Tanzania kwa sababu mpira hata wenyewe Simba na Yanga ni siasa.
Konki Master ameongea. Bwana Konki Master anaongea, na tukiwa tunahitimisha tunahitaji tuongelee swala moja la swala la show ambayo inaenda kufanywa na yeye kwenye stage moja na Chibu Dangote.
Nachokiongea sitaki kukujibu wewe, subiri ninavyopita na kijiji pale Kigoma. Mimi kazi yangu waga napita na kijiji tu.
Ogopi kurogwa rogwa kule.
Kulogwa, nina mafuta ya upako ya Mungu.
Alafu mnajua kwamba ni moja kati ya watu ambao, hebu tuoneshe mafuta ya upako Konki Master anayaonesha mbele ya HBTV, na tunafahamu anaelekea Kigoma ambapo most of the time tunafahamu ni miongoni mwa mikoa ambayo inatisha. Mafuta ya upako yanatolewa taratibu taratibu, Konki Master anaifungua kama unavyoweza kuwa unaona hapa, Konki Master anafungua mafuta ya upako, mafuta ya upako Konki Master ameyaonesha.
Ila nakupitia kama upepo.
Ujumbe kwa aliyekupa mafuta ya upako
Ni Mwamposa, tunaishi maisha yetu.
na Mungu ndani yenu.
Ukiona hivi vile vitatu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ukiwa nao watatu, hata utengwe na kila mtu, ukiwa nao wewe ni mshindi.
Bwana ni mshindi nambari 1. Ulikuwa na swali, hebu muulize tumalize.
Kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz umepewa kitengo cha discipline. Hem, tuambie utawanyosha vipi?
Yeah, hata 2018 wakati tunasafiri kwenye Safe Festival, mimi ndo kiongozi wa tour na kila kitu, kwamba tuamke saa ngapi tufanye hivi. Lakini kuna wapumbavu kwenye mtandao wanasema mlevi yule mlevi, wakati wenyewe wanavuta bangi, wanakula madawa kulevya mpaka wanaliwa. Sasa mimi nakula vitu vyangu, huyu livi, uongo kweli? Uongo kweli? Sasa wewe unaliwa hata peponi wewe tayari ndio
Bwana huyo ni Dudu Baya ambaye tumebahatika kuwa naye na anaelekea eneo lake la tukio. Of course bwana, ongela sana mzee.
pamoja sana.
Tegemea kuona. Endelea kutuni ndani ya HBTV nikiwa nasogeza exclusive moja baada ya nyingine tukiwa eneo la Kamata jijini Dar es Salaam. Tunaelekea kwa msanii mwingine, so we are here just for exclusives.
Yo baba mimi. Je. Hapa ndo kwa makini kuambia.
Hawezi. Chukua simu, rekodi na simu.
Hapa jamaa kwa makini mtu kupiga picha. Moja aje nikapiga kofia ona sema. Aje akapiga kofia.
Cheza na simu faster ili ipande. Namba mic. Inafanya voice over mdogo wangu.
Hapa kina leo unaona vijana. Unaona leo.
Kuwa karibu na mimi utafukuza.
Watikisa mjini.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.